I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that. Amani National Congress Party leader Musalia Mudavadi has asked schools not to exploit parents through forced buying of school uniforms and other boarding requirements from selected suppliers. Reacting to reports that some schools are directing parents to which suppliers to shop the uniforms and other items from, Musalia said the selected stores are taking advantage of the parents and selling the items at an inflated cost.
Kuna wazazi wameenda ile audit ambayo tunahitaji ni ya Ministry of Education kutuambia ni kwa nini watoto wengine ambao walipewa kwa hiyo system yao ya kompyuta wakienda kwa shule ambayo wanatakana waende, list hiyo haina jina lao. Is it an accident ama ni kuhadaa wazazi na wanafunzi? Haya ni maswali lazima tuulize. Tumeona vile selection inafanywa. Mzazi anakaa Mombasa, lakini mtoto wake amechukuliwa kwa day school Narok, na yeye anaishi Mombasa. Sasa mtoto ambaye anaingia form 1 hana relative Narok. What kind of selection was taking place kwamba hawezi akapata day school yake Mombasa? Kama ni day school, unampeleka apate day school Narok na wazazi wanaishi Mombasa. Watoto hata wale wanaenda grade 1, ukiuliza mzazi aliona list ya aina gani ya kununua zile wanahitaji, wewe unashindwa. Ukianza namna hiyo, wengine wamelipa up to 10,000 kwa facilities za mtoto kwenda grade 1. It's becoming expensive. Tunaona tukienda mbele kweli boarding schools zinahitaji mattresses na nini, lakini tunashangaa saa zingine some head teachers wanalazimisha ende ununue pahali fulani pekee, hata kama bei ni mbaya wanakulazimisha kwa hiyo, na unaweza nunua hiyo mattress hapo pengine. Wanalazimisha go to a specific, kuna nini ndani, kuna maneno gani wanakulazimisha kwa duka moja.
Away from that, the drought situation in the country.